Bana, jiji ni Dar es Salaam na mitaa ni Manzese. Nipo na Baba Laviat almaarufu kama Shetani wa Yanga. Ujamaa bwana huwa ana mbwembwe nyingi sana, hasa klabu yake Young Africans inapokuwa inaenda kucheza michezo mikubwa. Ulishamshuhudia akiwa amevaa samaki, amevaa nyama. Sasa leo ikabidi nimfuate bwana, tuzungumze naye mawili matatu, tubadilishane mawazo na atupe mawazo yake hasa kuelekea katika michuano ya kimataifa ambayo ndo muhimu sana kwa kikosi chake cha Young Africans kwa hivi sasa. Bana, kabla ya kuanza kuna swali moja ambalo wadau wengi sana waliniambia tukipata nafasi ya kukuuliza nikuulize, wewe na Ally Kamwe mkataba wenu wa kazi ukoje? Maana jana umetusurprise watu wengi sana.
Nimefanya makosa makubwa sana kwa kuwa Ally Kamwe aliniajiri. Mimi ni mfanyakazi wa Ally Kamwe. Ally Kamwe kaniajiri ndani, mimi ni mfanyakazi wake wa ndani, nasafisha choo, nakata majani. Ally Kamwe ana jumba moja kubwa la matata, ila kama la bilioni 3. Mimi tuko wafanyakazi wanne, wa kiume wawili, mimi na mdogo wake Mwijaku. Mwijaku ana mdogo wake anaitwa France. Ndio mimi nakata majani na kusafisha vyoo vya ndani, na alafu wafanyakazi wengine wao kazi yao ni kufua nguo za Ally Kamwe, au ni wa kike. Kwa hiyo mimi ni kukata majani nini, na kuna na yule dansa wa nani naye huyu alikuwa dansa anafanya kazi na Mario yule Chino yule mdogo mdogo yule, na yeye alipoacha kazi yeye ndio kufanya mimi.
Chino alikuwa anafanyia kazi Ally Kamwe.
Chino yule mwingine yule baada ya kuacha kazi. Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi wa Ally Kamwe, na kwa siku ananipa kwa dola sawa sawa na 150,000.
Dola ngapi sasa hizo dola ngapi ambazo tukizikalculate tunapeleka kwenye 150,000?
Yani ananilipa dola 10 na ananilipa dola 100.
Dola 100
Ananipa dola 100. Kwa hiyo ukichange nakuja 200,000 na uchafu, na mimi nahesabu 150,000. Ananipa dola 100 kwa siku.
siku.
Ila aliniambia kwamba usiseme kama niliropoka kwa kuwa Dida anaweza kanikataa, nikaamua tu kuropoka kuongea kwa kuwa mimi napaka rangi tofauti, mimi ni mfanyakazi wa Ally Kamwe.
Sasa mbona umeshasema
Kwa kifupi, jumba la Ally Kamwe lile ni safi, Ally Kamwe iko vizuri. Hata ile nyimbo ya nani ya, kama mliona ile nyimbo ya Tino, ile nyimbo aliyoimba Alikiba ile ya nyimboaje ile, mke wa mtu si mke tu tu tu, si ndio hilo jumba la Ally Kamwe?
mke wa mtu su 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 su.
Si ndio jumba lake hiyo nyumba ya Ally Kamwe ile?
Vile vile kumbe ni jumba lake.
Watu wanajua.
Aya bwana, sasa ya jambo kubwa ambalo limenileta kwako, mnaelekea katika michuano ya kimataifa, moja ya michuano ambayo kiuhalisia ndo focus kubwa sana ya Young Africans kufanya vizuri. Na sasa hivi kigugumizi ambacho kimebaki kwenu ni mchezo dhidi ya CBE kutokea kule nchini Ethiopia, na afisa habari wenu ameshasema ya kuwa hautokuwa mchezo mwepesi. Pengine wewe kama shabiki, mtazamo wako kwenye mchezo kama ule ambao ni muhimu sana kwa Young Africans kuweza kufuzu.
Mimi naona wamenipangia kibonde. Hiyo scope ya kwangu ni
Maneno
tuangalie na viwango.
yako ndio kufanyaga unakaga ahadi zinakuja kukuponza.
No, unajua ni kila mtu ana macho. Tuangalie kwanza da Young Africa ilikotoka, ninakokwenda na ilipo. Tuangalie viongozi wa Yanga wana digrii ngapi za mipira na wako wapi. Tumwangalie mtu kama engineer, mwenyekiti wa nini. Tumwangalie mtu kama Aziz Ki kiwango chake. Tumwangalie Aucho, alafu tumwangalie mtoto Mzize. Alafu yani mimi Mamelodi, Ahali ndo hizo timu ambazo naweza nikasema siamini. Lakini vitimu vyote vyobaki takataka kwangu. Vyote yani yote wanabomolewa, yani hiyo ni lazima.
Raja sasa hivi wapo.
Sasa Raja uchukue Raja ulinganishe na mimi Yanga. Ndugu mwandishi wa habari wewe acha. Wewe unachukua Raja ulinganishe na Yanga. Hivyo kabisa wewe ni kujibu nini? Yaani mimi hapo kidogo kiniambia Sundowns, Ahali. Ndio kidogo ndo nikasema tumuombe Mungu ana Yanga. Lakini vitimu vyote vyobaki vya Afrika, si Mazembe, si Raja, si nani. Wakija Raja, si Scorpia, wote wanakufa. Yaani wanakufa.
Umeshapata nafasi ya kuangalia CBE.
Nini?
Umeshapata nafasi ya kuangalia CBE wanapocheza labda. Hapo unaongea hivi.
Wanaotaka kucheza mimi nishawaangalia. Mfano kama hii striker namba 9 ile inachoka. Haina lolote.
Nani?
Anaitwa sijui ni ana Mwarabu anaitwa sijui Hashimu, ni Hashimu kama sikosei, kama Hashimu. Hamna chochote. Wewe yani sasa hivi da Young Africa kuna mtoto mmoja anaitwa Mzize. Mtoto ni mrefu, mtoto anakimbia. Kama waliangalia mechi ya juzi, Mzize anadondoka, alafu mtoto anaamka anaenda kupiga goli. Unataka kuniambia ni bahati mbaya? Alafu ni timu gani ilifunga?
Alafu ukija ukaangalia pale round about pale kuna Aucho.
Jana kuna mtu ambaye tulikuwa tunazungumza naye, akawa anasema kwamba wachezaji wengi wa Yanga umri umeenda. Yaani akawa anachukulia mfano kwamba kwenye mchezo kati ya mliokutana nao ile kwenye ngao ya jamii, mpaka Aucho akapata kadi ya njano, yote ni kutokana na uwezo wa wachezaji wa Simba waliokuwa nao. Pengine hii kauli kama hii unakubaliana nayo kwamba wachezaji wengi wa Yanga umri wao umeenda, kwa hiyo hata performance yao inaweza ikadumu kwa msimu mmoja tu, then kwa misimu inayofuata tusiweze kuyaona yale ambayo watu walikuwa wanayafurahia kwa misimu kadhaa.
Huyo atakuwa ni shabiki wa Simba, labda ni shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba.
Ni yani anavyoongea hivyo kwa vyombo vya habari ili washabiki wa Simba wataponayo maneno wawe na moyo. Lakini sio kweli. Tukimwangalia Aziz Ki sasa hivi ana miaka 23. Bado
Aziz Ki ana miaka
23. Mnisikilizeni mimi. No.
iangalie kamera alafu rudia tena maneno yako.
Nisikilizeni vizuri. Mimi si ndo danga ya Afrika. Mimi ndo naijua Yanga kuliko hata, yani mimi ndo Yanga sasa. Yani naijua Yanga vizuri. Aziz Ki ana miaka 23. Na bado tu kesho ndo anakamilisha. Aucho na miaka 22.
Ana miaka
22. Dihala ndo kidogo mkubwa, ana miaka 26. Dihala. Mzize ndo mtoto mdogo kabisa, ana miaka sijui 14 kasoro. Yani ni bado. Chama alikuwa anaonekana mzee alivyokuwa kwa Koro. Alikuwa anaonekana kazeeka, tulikuwa tunajua jitu lishazeeka na Yanga, tulikuwa tunamtukana Chama kaisha kaisha. Kumbe alikuwa amembemenda bana. Baada ya kumchukua Chama sasa tukamleta Yanga, akafanya mazoezi, akala chakula kizuri, akapumua, akapewa kwanza baby, alikuwa hali vizuri, hawana hela, tukampa kwanza baby, akamfanya fanya massage kidogo.
kule alikuwa ali
Sasa hivi kumbe Chama tumekuja kuongea na mama yake, kumbe kazaliwa 99. Ana miaka 25, kumbe Chama mdogo kabisa. Sasa Yanga nani mkubwa pale? Injinia mwenyewe tu ana miaka 31.
engineer. Sasa kama engineer 31 Ally Kamwe atakuwa na mingapi?
Washabiki labda sisi. Ally Kamwe mtoto mdogo, mtoto huyo Ally Kamwe anataka kumwoa Pamela. Ally Kamwe kama anacheza miaka 24.
Ally Kamwe
Ni mtoto, sio namuona kabisa. Yule sema Ally Kamwe kasoma sana mpaka yani ana degree mpaka sasa zimechanganyika, mpaka ndo maana anavaa miwani. Yule kasoma, yani katika wasomi Tanzania wa kwanza ni Mwalimu Nyerere, anafuata yule mwingine nani huyu ana Makinda, ndo anakuja Ally Kamwe. Yani Ally Kamwe kasoma mpaka basi, yani anajua mpaka sisimizi utumbo wake uko wapi. Juzi hapa alichukua chura akamwonea huruma, akamfanyia operation, chura akapona.
lini hiyo tena?
Majuzi kati Ally Kamwe ni daktari, yani sema anaipenda, yani kasoma mpaka ni shida. Yani tuna msomi kwanza kasomea mipira. Wewe unaangalia anaongea. Yani yule ni msemaji, akiongea kitu kinakuwa. Yani Ally Kamwe tuna ndio maana mimi nikampa mdogo wangu anaitwa Pamela. Ushawahi kumuona Pamela?
Nimemuona hapa.
Yupo mdogo wangu atakuja hapa, yuko anaogaoga. Yani ndio maana nikamwambia Pamela kwa na Ally Kamwe. Na mdogo wangu alikuja AY kumuoa na milioni 200. Nikamwambia wewe haiwezi kumuoa mdogo wangu. Nikampa Ally Kamwe. Wewe unaniambia na yani raha Yanga, yani raha Yanga, yani
Sasa kwa ambavyo mnajiona kwa sasa hivi na timu ambazo vimeweza kufanya usajili, nani ambaye tuseme kwa sababu ligi kuu ni mbio za marathon, si ndio? Ligi kuu ni ndefu na ina changamoto nyingi katikati. Nani ambaye mnamuona anaweza akawapa changamoto kubwa sana kwa sasa ligi kuu ya Tanzania bara, nyie mkiwa kama Young Africans ambao ndo mabingwa watetezi?
raha. EF alinipa changamoto lakini simpi namba kwa sasa, ni mbovu. Timu ambayo
Watu wanasema wanayanga wanaichukia sana EF.
tunaichukia kwa kuwa ilitutoboa tobo, yani sanda nyeusi alafu ikadoa keusi.
Okay, tuendelee.
Timu ambayo itanipa usumbufu kidogo kidogo nampa Singida. Yani Singida nikimfunga goli nyingi ni 2-1 kwa utatu, kwa kuwa Singida kuna Dibayo pale. Kuna huyu shirika langu niliacha lile. Sio hawa 40 sijui, niongelea wale wenyewe. Hao ndio kidogo atanisumbua, lakini Azam naye najisevia tu pale.
Wamemfukuza Dabo bwana.
Hii nakwambia yani Azam hii pale ni 7-8. Yani Azam anakufa. Yani akija sio Simba anakufa 8. Yani Simba, yani bora hata kandondo kapu wa mitaani wanaweza wakanisumbua. Sio Simba.
Sasa umesema Simba. Shabiki mmoja wa Simba tulizungumza naye akasema mwaka jana mliwapiga 5, mkaja mkawapiga 2, baadaye mkawapiga 1. Maana yake ni kuwa kinachofuata sasa hivi ni either mdraw nao au msiwafunge kabisa.
Hiyo shabiki wa Simba ndio maana nasemaje? Kila siku naliongea. Mimi niliomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza iwaambie matrafiki Wakiona shabiki wa Simba anaendesha daladala, ndege, bajaji, wawanyang'anye ufunguo. Wameharibika kisaikolojia, pasi nzuri hawana, kiatu hawana, wamepigwa 5, wana misimu mingi hawajatufunga. Wewe leo umepoteza laki, kesho 10,000, sio unaharibika kisaikolojia. Kwa hiyo maana washabiki wa Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia, inabidi watafutweni madaktari wa kuwatibu. Anaongea maneno gani sasa? Sio unaona kabisa ni maneno ambayo ya mtu ambao kapungua akili. Tumewapiga 5 kama ndio zinashuka. Kufungwa ni kufungwa. Yaani kwamba Simba ninavyoiona sasa hivi, kizuri ni jezi na kushangilia, lakini chini ya carpet kwenye nyasi bado ni mbovu. Wasidanganyike na chenga za barua, wasidanganyike na chenga za osu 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 sijui. Ni bado wanafurahisha wachezaji, wanafurahisha washabiki wa Simba, bado ni ndogo, ni mbovu. Na mwaka huu sasa kwenye tarehe 19 mwezi wa 10 Simba akiingiza kikosi na mimi nikaingiza kikosi, yani goli ndogo, nisiongee uongo, 6 zinawa.